Yanga Prisons wagumu lakini tunawapiga. Kuelekea mchezo wao wa Jumapili dhidi ya Tanzania Prisons, uongozi wa mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Bara Yanga umeweka wazi kuwa wanatarajia mchezo mgumu, lakini wamechimba mkwara mzito kuwa ni lazima wahakikishe wanaibuka na ushindi ili kutanua wigo wa pointi kwenye msimamo. Licha ya kipigo cha mabao 2-1 walichokipata kutoka kwa Ihefu FC, Yanga wanaendelea kusalia kileleni na pointi zao 32 walizokusanya katika michezo 13. Yanga Jumapili wanatarajiwa kuwa wenyeji wa Prisons katika mchezo wa Ligi Kuu Bara unaotarajiwa kupigwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Champion, ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe alisema kwamba, na nukuu alichokizungumza, "Tumetoka kupoteza mchezo dhidi ya Ihefu FC. Kwetu tumetumia mchezo ule kutukumbusha mapungufu ya kikosi chetu na kujirekebisha ili kufanya vizuri zaidi kuelekea michezo yetu ijayo. Tunatarajia kucheza dhidi ya Tanzania Prisons siku ya Jumapili, mchezo ambao tunatambua ni ngumu sana kutokana na mfululizo wao wa uchezaji kulinganisha na wetu, lakini ni lazima tuhakikishe tunarekebisha makosa yetu na kushinda ili mchezo huu ili kuongeza pengo la pointi kati yetu, alisema Ally Kamwe. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali za michezo mara tu zinapotoka. Masta Yanga waapa kupeleka maafa. Mara baada ya Yanga kupoteza mchezo wake wa kwanza ligi kuu msimu huu dhidi ya Ihefu FC kwa mabao 2-1, masta wa timu hiyo ameshusha presha kwa kusema kipigo hicho ni kama wameamsha morali zaidi kwao. Akizungumza na Champion, beki wakati wa Yanga Dickson Job alisema kwa upande wao kama wachezaji wameumizwa kutokana na kupoteza mchezo huo, lakini wanaichukulia hiyo kama chachu kwao kuhakikisha kuwa wanafanya vyema katika michuano ijayo ya ligi kuu, na wao watahakikisha kuwa wanapambana ili waweze kupata matokeo mazuri. Na nukuu alichokizungumza, "Sisi kama wachezaji tumeumia na matokeo haya ambayo yanatuumiza kwa kuwa hatukupanga kufungwa, lakini ndio mpira ulivyo, kufungwa siku zote kupo. Sisi kama wachezaji tutahakikisha kuwa tunapambana ili tuweze kupata matokeo mazuri katika michezo mingine, alisema mchezaji huyo. Kwa upande wake, beki wa kulia Kibwana Shomari alisema kwamba, na nukuu alichokizungumza, "Tunajua mashabiki wameumizwa na matokeo haya, hivyo tutapambana katika michezo ijayo ili tuweze kupata ushindi, na ninaamini mashabiki zetu wataendelea kufurahia ushindi wetu kama ilivyokuwa awali, alisema Kibwana Shomari. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.